Ya Baba yetu wa mbinguni, ninakuja kukusifu na kukutukuza asubuhi ya leo kwa sababu umeniamsha nikiwa mzima, umenishughulikia katika maisha yote ya kiroho kama vile ya kimwili. Mimi na familia yangu tuna amani na tuna furaha kwa sababu Bwana umejifunua kwetu, maisha yetu yamebadilika, na hali hii imetufanya usiku kama vile mchana tukusifu na kukutukuza kwa sababu maisha yetu yanatokana na wewe. Asante kwa kuwa umetukutananisha kwenye grupe hii kwa mpango wako Bwana. Hatukujua ya kwamba muda kama huu tunaweza kuwa tumekusanyikia kwenye meza haya tukichangia chakula cha kiroho kama vile Bwana umeona vema. Asante kwa sababu tangu jana tumeusikia ujumbe wa baba yetu Miki ambaye alikuwa akifanya huduma huko nchi ya Kenya katika mji wa Nyeri, na tumebarikiwa sana tuliposikia mafundisho haya ambayo yanahuisha tena mioyo yetu. Oh, tukijisikia tena kurejeshwa kwenye misingi iliyo ya kweli. Najua Bwana tumefanya mambo mengi tangu zamani, tumeshughulika na mambo mengi yanayoitwa kwa jina lako, lakini wakati mwingine Bwana tulienda kinyume, tukatenda mambo yetu, tukaongea yaliyo yetu, tukajenga tunavyovisikia katika akili zetu. Lakini asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ni mwaminifu sana. Ulijua ya kwamba siku kama hizi utakuja kurekebisha kile ambacho hakitokane na wewe na kwenda ukingoa, kama alivyosema Bwana wetu Yesu Kristo kwamba kila pando ambalo Baba hakulipanda litangolewa. Na sisi Baba tunafurahia kujipima tena, kuangalia kama tumejenga vizuri au la. Asante Baba kwa sababu ya uwe upako ambao umeleta juu ya mtumishi wako, na asante kwa roho ambayo imetupatia pia kunyenyekea na kutega sikio ili kwamba tupate kusikiliza kwa makini kile ambacho nakusudia katika maisha yetu. Hatuna shaka Bwana umetuita, lakini sasa pamoja na kutuita inabidi tunapata nafasi ya kutulia, alafu tukasikilize vizuri kile ambacho umekusudia katika maisha yetu. Na kufurahia sana kwa sababu unakwenda kuleta uamsho katika nchi zetu hizi. Najua kuna watu wako huko Kongo ambao wanatega sikio kwa wakati huu, tena wana mioyo mikunjufu kweli. Ni watu ambao wanatamani sana kusikia kutoka kwako. Ninajua kuna wengine kutoka Kenya, wengine kutoka Tanzania, sijui wengine kutoka Burundi, halafu na hapa Rwanda. Tunafurahi sana kwa sababu Bwana umetujalia neema hii. Tangu tulisikie neno lako e Bwana kupitia kinywa cha mtumishi wako, kweli maisha yetu hayakubaki yalivyokuwa, bali tumebadilika, na siku ya leo tunajitahidi kufanya kazi yako katika furaha na katika matumaini tele. Asante Baba kwa sababu ulianzisha kazi na ni wewe ndiye utaitimiza mpaka siku yako ile ambayo mwenyewe unajua. Basi kwa siku ya leo tunaomba neema yako endelee kwa juu yetu, katusaidie Bwana katika mambo yote tutakayoyafanya, lakini zaidi ya yote endelea kumimina moyo wa kiu na njaa ndani yetu, ili kwamba tulifurahie neno lako, kwa sababu neno lako hili ndio msingi wa kweli. Hapa ndipo penye uzima. Basi saidia maisha yetu ili kwamba yapate kutiwa nuru, tupate kuona wazi mpango wako jinsi ulivyo. Asante Baba kwa maana utakuwa pamoja nasi katika mambo yote, na utaendelea kushughulikia hii huduma ya CTMI kama vile Bwana unavyotaka mwenyewe, kama vile ulivyoanzisha, na ni wewe pia ndio utaendelea kulinda huduma hii, na asionekane mmoja amepotoka na kuiendea njia nyingine, lakini sisi sote Baba katika mpango wako tushughulike na kazi yako, ili kwamba utukufu wako upate kuonekana katika ulimwengu huu ambao unajaa giza sasa, haswa katika siku hizi za mwisho. Asante Baba kwa maana utatutendea mema na zaidi ya haya tunayoyaomba. Sifa zote, heshima na utukufu vikurudi wewe peke yako, kwa jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Ya ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu nyote katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa siku ya leo tena tumejaliwa neema ya kuzungumza na wapendwa ambao wanapatikana kwenye grupe hii.
Na mimi mwenyewe namshukuru Baba kwa sababu ananijalia neema ya kupata kuzungumza nikiwa mzima kabisa, nikijisikia furaha moyoni, na katika mwili pia nasikia nguvu, ninaweza nikaongea ya kutosha. Na neema yake naamini ya kwamba itaniwezesha kabisa kutoa kile ambacho kinafaa. Unajua, unaweza ukafanya kazi, lakini kama hauifanyi ipasavyo, basi kazi hiyo pamoja na jitihada zote ulizokuwa nazo, pamoja na nguvu ulizotumia na uwezo wote ambao uliutumia, inaweza ikaonekana kwamba haifai. Lakini kama ungeweza kufanya kitu sawasawa na mapenzi ya Mungu, au unafanya kitu ipasavyo, unakifanya kwa wakati wake, unakifanya mahali panapostahili, yaani kila kitu kifanywe kwa mpango. Na unajua neno ambalo tunalizungumza silo neno la mwanadamu, bali ni neno la Mungu peke yake. Na kama ni neno la Mungu, basi inabidi tunahakikisha kweli ya kwamba ni neno la Mungu kabisa. Tuhakikishe ni neno la Mungu, kwa maana maneno ya watu ni mengi, na kweli tumeyaongea sana, tumefanya vituko, tumeongea maneno mengi, lakini katika jina la Yesu. Na hii ilikuwa ni hatari sana. Nakumbuka miaka iliyopita, kwa kweli ilikuwa ni mambo ya kuungaunga, nikiwa mchungaji wa kanisa, halafu ninakwenda kwenye vikao na najua kulikuwa mikutano ya watumishi, sijui kulikuja mtumishi kutoka Marekani, mwingine sijui ametoka wapi. Yaani ilikuwa ni kila siku nakutana, kuna mwaliko, mahali fulani kuna semina, mtumishi wa Mungu alitoka Australia, sijui mwingine alitoka Zimbabwe, mwingine alitoka sijui wapi. Yaani mikutano kila siku, halafu wanavyoongea na sisi tuko tayari pale. Unajua mimi kwa kweli nilikuwa na furaha ya kumtumikia Mungu. Kama nilivyoitwa kabisa, mimi nilikuwa na moyo kabisa wa kumwitikia Mungu, yaani nimtumikie kabisa ipasavyo. Lakini bahati mbaya nimekutana na watu wa kila aina, halafu walivyokuwa wakitupatia na sisi tulichukua hivyo hivyo na kuwapelekea washirika kanisani. Nakutana vitabu tunaandika kabisa, yani mambo makubwa makubwa, yani ile imani ya kungoa milima, sijui kama ni kungoa milima, kama ni kama ni kujitamanisha, sijui niiseme nini. Tulipokea mapokezi mengi, alafu na sisi tunaleta na kuwamwaga kanisani, yani kila siku jamani, tulisikia mambo na tukapeleka mengine, alafu haya tukatazamia matunda, lakini matunda yenyewe yalikuwa kama yameoza. Nakutana maisha yanaharibika tu, ingawa tunafundisha sana na kusoma maandiko mengi, yani kuleta mipango mingi, maombi mrefu mrefu, sijui mafungo na kila kitu, lakini hatukufaulu katika hali ya rohoni. Lakini Bwana asifiwe kwa sababu kwa wakati, unajua jana nilipokuwa nikisikiliza mafundisho ya mtumishi wa Mungu Miki, alipokuwa kwenye hiyo conference ya wachungaji huku Nyeri, Kenya. Jamani, nilisikia tena kuuishwa katika nafsi yangu, nikakumbuka kweli jinsi gani misingi yetu ilikuwa imeharibika. Jamani, kuna andiko moja katika Zaburi, nafikiri Zaburi ya 11 mstari wa 3 ndio inasema kama ikiwa misingi inaharibika, basi mwenye haki atafanya nini? Jamani, andiko hili tulikuwa tukilisikia kila mara. Hasa mwenye haki atafanya nini? Najua Biblia inasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Sasa misingi inaharibika.
Sasa kama misingi inaharibika, mwenye haki atafanya nini? Wakati mwingine tulikuwa tunasema ataomba, atafunga, atafanya maombi ya kufunga, sijui mwingine atatengeneza. Yaani misingi ikiharibika utafanya nini? Sasa jamani, mimi siku ya leo nimeelewa namna nyingine kabisa. Andiko hili nalisikia vingine kweli. Najua mwenye haki wa Mungu akijua wazi ya kwamba misingi imeharibika, basi mwenye haki wa Mungu nafikiri atatulia kabisa. Atakaa kimya, atatulia, ataacha kuendelesha ujenzi. Sasa utajenga misingi inaharibika, alafu utajenga nini? Mbone kunaongeza hasara. Mwenye haki wa Mungu akisikia akijua misingi imeharibika, basi angekaa kimya, angetulia kwanza, alafu anangoja huyu fundi stadi, huyu mtu ambaye Mungu amemchagua, Mungu amempatia maono, akampa ufunuo kuhusu msingi, alafu aje akautengeneze msingi, alafu ndipo tuendelee kujenga. Jamani, kama ungenisikia kabisa na ungefurahi kama ninavyojisikia furaha leo. Msingi kama unaharibika, acha, kaa kimya, achana na mambo yako, usiendelee. Basi utaendelea kufanya nini? Hakikisha msingi unasimama imara. Unaojengea ni msingi ambao unajengwa kabisa ipasavyo, lakini kama sivyo, basi usiendelee kushughulika sana. Tulia, kaa kimya, nyamaza, subiri. Mwambie Bwana, mimi sijui nifanye nini. Basi hapa nasubiri mwenyewe niongoze, nifanye nini? Baba, niletee msaidizi. Niletee msaidizi, nifanye nini? Najua si kila mtu ambaye amepewa hiyo hekima ama ule ujuzi ama amepewa huo wajibu wa kuweza kupiga msingi. Kuna watu ambao ni mafundi kabisa kwa ujenzi, au ni wanawaita wa nini, kama sio engineer, kama wanani, au wa architect sijui. Yaani kuna watu ambao wamejifunza habari za ujenzi. Hapa ninaongea kwanza nikileta mfano wa kimwili ambao unajua unaeleweka wazi. Kuna watu, sio kila mtu atajenga msingi wa hoteli kubwa yenye ghorofa sijui makumi ngapi. Sherti awe mtu ambaye ni fundi mwaminifu, ambaye tu watu wanamwamini kabisa, wanasema hili jengo litakuwa kubwa kweli. Halafu inabidi lijengwe na mtu ambaye ana ujuzi sana, lisije likaleta hasara likawaangukia watu. Halafu katika habari za kiroho pia hii inahitajika sana. Unajua ni siku hizi tu ndio watu wanajaribu kutungatunga mambo yao kwa jina la Bwana. Unajua makanisa ni mengi sana leo, alafu na watumishi wa Mungu ni wengi, hata wengine hawana kanisa lakini wanapenda kubarikiwa kama wachungaji. Sasa unajiuliza, jamani, huyu ndugu makusudi yake ni gani? Analenga nini? Anataka nini? Basi huyu hata kama angeanzisha mradi wake ambao unaitwa ni kanisa, lakini sasa misingi itakuwa imeharibika kabisa. Sasa kanisa hili ambalo halipatikani kwenye msingi wa kweli, je, linaweza likawapeleka watu katika uzima? Jamani, misingi ya kanisa inahitajika. Kanisa linahitaji kuwa kwenye msingi ulio imara. Hapo ndipo hata milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Lakini hili letu ambalo tunaundaunda tu, tunajenga asubuhi, magharibi linaanguka.
Hilo ni letu, ingawa tunalipamba kwa majina mazuri, lakini hilo halifai kabisa. Sasa namshukuru Mungu sana, nilipokuwa nikisikiliza hiyo video jana, kwa kweli nilisikia moyo wangu ukitiwa kabisa changamoto, nasema oh haleluya, kwa kweli inabidi kutizama vizuri, kuchunguza, je, misingi ni sawa? Na kama si sawa basi na ivunjwe kabisa, iondolewe. Unajua kuvunja jamani, kubomoa kitu ambacho umekijenga miaka, sio rahisi. Lakini sasa mtu aliye na busara, mtu mwenye kuwa na akili, kuliko kungoja siku ya maanguko ya ile jengo likuangukia alafu likakuvunja vunja au likakuangamize pamoja na familia yako, basi ni afadhali ungelibomoa mwenyewe kwanza taratibu, liangushe chini alafu tengeneza misingi. Na ukijua wazi ya kwamba wewe hauna huo ujuzi wa ujenzi kabisa, basi mwachie yule ambaye ameitwa, amepakaliwa na Bwana kutia msingi. Hapa naongelea msingi wa kanisa, kwa maana kanisa lalo ni kama jengo kabisa, lakini sasa ni jengo la kiroho. Unajua tunahitaji jengo pia la kukusanyikia, kama la matofali, lakini sasa sisi wenyewe tunajua ya kwamba ni mawe yaliyo hai ambayo yanawekwa pamoja ili kulijenga hekalo la Bwana, ambamo mtatolewa dhabihu zile za kiroho, na Mungu atafurahia kukaa pamoja nasi. Alafu sisi tutakuwa ni kama maskani ya Mungu, alafu na Mungu pia atakuwa maskani yetu. Yaani jamani, haya mambo ya kiroho yanatia moyo sana, yanatia furaha kukumbuka kwamba huyu Mungu wetu tunakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yetu. Ametufanya ili sisi tuwe watoto wake. Huyu Mungu ametufanya tuwe watu wake, yaani ametufanya washirika wa kazi yake, na sisi ametupatia heshima, ametuinua mpaka kutuketisha pamoja na yeye katika ulimwengu wa roho. Jamani, ni hatari. Alafu sasa tunapokuwa katika ulimwengu huu wa giza, katika ulimwengu huu wa shida, inatubidi pia tuangalie vizuri kama na sisi pia tunamheshimisha huyu Mungu wetu. Tunachokifanya kwa jina lake inabidi tuhakikishe ya kwamba kitu hiki kweli kiko sawa, kimewekwa sawa, la sivyo sijui itakuwaje. Itakuwa sisi wenyewe kwanza tutaaibika, kwa maana kumwaibisha Mungu yeye sio rahisi, lakini tutawazuia hata wengine kumtamani huyu Mungu ambaye ni mwema sana. Lakini tukifanya kazi sawasawa na mapenzi yake, basi na kazi tunayoifanya itapata kibali machoni pa Mungu na machoni pa watu pia. Ndiyo maana Mtume Paulo kwa kutia misingi kwenye kanisa la Korinto, yeye hakuenda na ule ujuzi ambao alikuwa nao kutoka kwa Gamalieli. Hakuenda na ujuzi wake na ule utaalamu wa kuongea maneno sijui ya Mtume Paulo akaenda akiwa na ule upako tu wa Roho ambao amepewa katika wito wa Mungu. Anasema basi hapo kwa ile waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura yake ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 5, anasema basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye ushawishi Yenye kushawishi akili za watu, bali kwa adili za Roho, kwa dalili za Roho na za nguvu. Alafu kwa mstari wa 5 anasema, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Unajua, tukitafuta kujenga watu katika hekima zetu, tunatafuta kuwajenga katika mipango yetu, na kuambia hawa watu watajengwa juu ya hekima ya kibinadamu, watajengwa juu ya misingi yetu. Halafu kwa sababu sisi ni watu ambao ni kama maua, wakati tutakaponyauka hawa nao tutakwenda pamoja nao. Ndiyo maana misingi ambayo tunalijenga hako kanisa sio misingi yetu, sio akili yetu, sio ujuzi wetu, sio hekima yetu sisi. Kwa maana sisi tunajua wakati ni wakati, wakati si mwingi tutaondoka. Lakini sasa kama tumelijenga kanisa la Bwana, maisha ya watu tumeyajenga juu ya msingi wa Kristo mwenyewe, basi tunajua ya kwamba kanisa la Bwana linabaki tena, litakuwa imara mpaka siku ile ya Bwana kuja kuchukua kanisa. Najua Mtume Paulo alipokuwa akihubiri alifanya iwezekanavyo awalete watu kwenye huo msingi wa kweli. Anasema mimi kama fundi stadi nimejenga msingi, alafu mtu mwingine naye akajenga juu ya huo huo msingi, kwa maana hakuna msingi mwingine, msingi ni mmoja tu, nao ni Kristo Yesu. Lakini huyu Kristo Yesu na yeye amejifunua kwa mitume wake ili kwamba hawa ndio waweke misingi kabisa, wakisaidiwa na manabii hawa wataweka msingi wa kanisa. Halafu hilo kanisa likijengwa vizuri, basi ingawa watu wanaweza wakapotea, lakini kanisa la Bwana litabaki daima. Mpaka Bwana wetu Yesu Kristo atakaporudi, basi atalikuta kanisa likiwa limejengwa kwenye misingi. Najua kila mtumishi wa Mungu, kila mtumishi wa Mungu ambaye alifanya kazi ya Mungu ipasavyo, huyu kwa wakati wake wa kuondoka anaacha maneno ya baraka kwa wale alio waweka juu ya msingi. Anasema mimi ninaondoka, mimi naenda zangu, nimepigana vita vizuri vya imani, na sasa ninakuwa kama vitu ambavyo kitu ambacho kimemiminwa sijui juu ya madhabahu. Alafu mimi najua nimetoa maisha yangu kwa Bwana, na nilichokifanya basi kwa wakati wangu nilikifanya, lakini sasa naona kwamba ninafikia mwisho wa safari yangu, mimi ninakwenda kwa amani, lakini ninawaagiza ninyi ambao mnabaki, basi mtembee katika njia ile ile ambao mliniona nikiendea, mafundisho yale yale ambayo nilikuwa nikiwafundisha, basi na ninyi yashikilieni hayo. Halafu muwe vielelezo kwa wale ambao mnawafundisha kama vile mmepata kielelezo kwangu. Jamani, mtu wa Mungu anaenda zake, lakini anajua anachokiacha ni kazi ya Mungu ambayo haiwezi kutikisika. Na hii ndiyo tunataka kabisa watumishi wa Mungu wanaopatikana kwenye grupe hii. Jamani, tusikilize vizuri, tuangalie vizuri misingi tunayojengea yako ni misingi aina gani? Nilikuwa nikieleza kwamba mimi nimebarikiwa sana kumsikia mtumishi wa Mungu Miki jana akiongea. Hata leo ninaamini nitapokea mengine zaidi. Lakini sasa nauliza, je, wewe uliweza ukasikiliza kile ambacho alikuwa akizungumzia? Najua inawezekana wewe haukufungua hii video kwa sababu ya huenda network, hauna jinsi ya kuweza kuifuata video hii, huenda uko mahali mbali ambapo hakuna uwezo kabisa wa kuweza kuitumia, wa kupata network ya kufungua hii video. Lakini sasa kwa machache tu ninataka nikwambia ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu hakuongea kitu kingine isipokuwa hiki ambacho kinahusu msingi wa kweli, msingi wa kanisa. Na katika kujenga msingi, akili sio akili ya kibinadamu inatumika, sio uwezo wa kibinadamu unatumika, bali ni uzima wa Kristo ndio unatumika. Na huu uzima wa Kristo ili upate kutenda kazi kukupitia wewe mtu wa Mungu ama kunipitia mimi, basi inabidi kwanza mimi niyatoe maisha yangu kama dhabihu, nikiwa nimekufa katika asili yangu ya kibinadamu, basi hapo ndipo uzima wa Kristo na utapata nafasi ndani yangu. Basi nikiwa nimefufuka pamoja na Kristo, hapo tu ndipo ninaweza kumsikiliza yeye ambaye ni mwenyewe mwenye kanisa. Ninaweza nikamsikiliza, halafu anavyoniongoza kufanya na mimi nafanya vile vile. Hapo sasa msingi wa kanisa utakuwa umejengwa vizuri, kwa sababu haujengewe juu ya akili ya kibinadamu, haujengee juu ya uwezo wa mwanadamu, bali uwezo wa Mungu peke yake. Naona hiki ndicho kitu ambacho alikuwa akizungumza jana. Anasema maisha ambayo yanaweza kubadili wenye dhambi ama watu wa ulimwengu ni maisha ambayo yamekufa, maisha ambayo sio kugeuzwa tu, lakini yamehuishwa pamoja na Kristo. Ukiwa na uzima wa Kristo, basi hapo tu ndipo unaweza kufanya kitu na hiki kitu kitazaa matunda. Unaweza kuwa baraka kwa watu wa Mungu, unaweza kutoa uzima, unapatia uzima watu wa Mungu kwa sababu wewe tayari umepokea mauti kwa ajili ya Kristo. Halafu hapo unaanza kutoa sasa ule uzima wa Kristo ulio ndani yako. Basi ndiyo maana kila mtu ambaye ameitwa na Mungu kabisa, huyu ambaye anahakikisha kwamba ameitwa na Mungu, inabidi aangalie vizuri. Achukue nafasi, achukue muda wa kutulia kusema, je, kweli nimeitwa, lakini sasa hii misingi ambayo ninaijengea yako, je, ni misingi ya kweli? Kwa maana tu watumishi wa Mungu, lakini tuna huduma mbalimbali. Wamoja wamefanywa kwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, wengine waalimu. Kwa kweli hawa wote ni watakatifu ambao wanawekwa pamoja ili kujengwa, watiwe nguvu, halafu na wao wapate kulibariki ama kulisaidia kanisa la Bwana. Basi kila mmoja pa nafasi yake akifanya kile ambacho anapasha kufanya, basi utaona kazi ya Baba itakuwa imeinuka kabisa, nayo itazaa matunda. Halafu ulimwengu wote utaiona, na sisi tutafananishwa na mji ambao umejengwa juu ya mlima, mji ambao hauwezi kusitirika. Na sisi tutakuwa kama nuru, kama alivyosema Bwana wetu Yesu Kristo. Tutakuwa nuru ya ulimwengu, pia tutakuwa chumvi ya ulimwengu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumejenga juu ya misingi iliyo imara. Unajua, mtu wa Mungu anajulikana tu kwa ile njia moja ya kutoa maisha yake kwa Bwana. Huyu ndiye mtu wa Mungu halisi kabisa, anayetoa maisha yake kwa Bwana. Huyu ndiye ambaye Mungu anamfurahia, halafu na yeye iko tayari kumtumia kama chombo chake. Huyu anaweza kufanya kazi ya Mungu, halafu na hii kazi itasimama imara. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, ninajisikia kabisa kwa siku ya leo nikiwa na hamu sana, natamani sana nisikilize tena. Ingawa nawaonja kidogo hapa, ni kuwatia tu kama kuamsha tu ile hamu ndani yenu. Mtamani sana. Najua Petro ndiye amesema kama mumeonja na mkasikia kwamba Bwana yu mwema, basi yatamani maziwa yasiyogoshiwa. Hili neno la Mungu. Jamani, nawaalika tena kulisikiliza neno la Mungu kupitia mtumishi wake Miki kwa siku ya leo. Haya basi, tuonane tena jioni au kesho asubuhi basi, kama Bwana akitujalia. Mbarikiwe sana, nawatakia mchana.